Tumwage maji tuzungumzie kwa upande wa namna ambavyo zitakwenda kuwa nusu fainali za kombe la CRDB. Moja ya michezo ambayo ni mikubwa. Unajua siku hizi wahenga hawaamini. Walikuwa wanasema bwana, hutakuja ukuta sijui Simba na Yanga wanakutana sijui kwa mwaka mara nne au mara tatu. Hawatakuja ukuta hicho kitu, wanakwepana. Sasa siku hizi wahenga bwana hawaamini. Mizigo inapigika na watu wana enjoy soka. Simba, I mean Yanga tena dhidi ya Azam, dabi ya Dar es Salaam imehamia kule Mwanza. Lakini Simba pia atacheza na Coastal. Ukiitazamia hii michezo tutaiona tena dabi nyingine ya Simba na Yanga kwenye fainali, ama waweza mmoja akakimbia akajivunja kama ambavyo watu walikuwa wanadhani kipindi kile?
Unajua mpira sasa umebadilika sana kuliko zamani. Zamani tulikuwa tunategemea kwamba Simba na Yanga kwa mwaka kutana mara moja mara mbili. Lakini mimi maono yangu Simba na Young Africans huenda wakacheza fainali ya kombe ya CRDB Federation Cup. Kwa sababu ukiangalia kila mtu anataka amuoneshe mwenzie kwa ukubwa wake na upana wake. Kama Simba wanatamani sana kukutana na Young Africans kwa sababu wao walifungwa zaidi ya mara sita mfululizo na Young Africans. Sasa katika ubora wao, kwa wanatamani kukutana na Young Africans. Naamini Young Africans anatamani kwa sasa amkimbie Simba Sports Club kwa sababu kwa mwendelezo wa kikosi chao na matokeo yanayotokea katika kikosi chao na mpaka wanafikia stage wanatamani kuwakimbia Simba. Ukiona Simba wanajiamini kwa sasa wanamtaka Young Africans, basi uamini kwamba wana kikosi bora na chenye ubora zaidi ndani ya kikosi kwenye timu yao na uongozi umekaa seto. Ndio maana Simba wanatamani
Kwa hiyo kwa sasa Young Africans hataki kukutana na Simba.
Inavyoonekana Young Africans yatamani kukutana na Simba. Hata ukisikia maneno ya mashabiki wa Young Africans, maneno ya watu kadhaa kadhaa.
Nataka maneno yako sasa.
Maneno yangu mimi naamini kwamba Young Africans nao wanatamani, hawatamani kukutana na Simba Sports Club.
Young Africans
hawatamani kukutana na Simba Sports Club kwa sababu kwa sasa Simba ipo katika ubora kuliko Young Africans, na ndio maana wanataka wakimbie hao kwa sababu katika ubora wao, ili wawakimbie wasikutane naye tena. Lakini chochote kinaweza kikatokea. Tulitabiri ile ya Zanzibar kusema Simba na Yanga iwezekana dabi ikawepo au isiwepo, ikabahatika ikawepo. Natamani kwamba hata kombe la shirikisho na la ndani la FA la ligi kuu ndani ya nchi yetu, natamani nao itokee dabi tena ya mara tano mfululizo ndani ya msimu mmoja. Tuweze kushuhudia mechi kubwa ndio zinateka attention ya watu na mpira wetu unazidi kukua nje na ndani ya Tanzania. Hata ukikumbuka goli la Clatous Chota Chama leo hii dunia nzima linabaki walizungumzia lile goli. Maana yake lilifungwa katika mchezo mkubwa, imeonyesha kwamba Simba na Yanga ni timu kubwa ndani ya Tanzania, na ndio maana tunatamani watu wengi tupate mechi kama zile kubwa ili kuwapa watu mileage na wachezaji kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi na ligi yetu kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi natamani FA ikutane Simba na Young Africans finali.
Sawa, kwenye hichi kinyang'anyiro cha kuyahitaji makombe nimeona pia kwa upande wa rais wa heshima naweza nikamwita ni pia ni miongoni mwa wawekezaji kwenye klabu ya Simba, Mo Dewji, akiwa amewaahidi wachezaji kwenye kikao kilichofanyika juzi, amewaahidi bwana wachezaji Tanzania shilingi 1 billion kama watachukua mataji yaliyoko mbele yao. Hii inatoa picha ya namna gani kwa kiongozi kama Mo Dewji kuangalia umuhimu wa kuweka bonus za namna hii kwa wachezaji wa Simba ambao hivi sasa wanaonekana pia hata bila hiyo, hata hiyo bonus yenyewe walikuwa wako katika morali kubwa sana?
Motivation ni jambo moja na juhudi ni jambo la pili. Kwa sababu mpaka rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji anaadiliki kutaka kuweka ahadi kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla watoe mataji yote haya mawili ndani ya msimu huu, kwa sababu alishapoteza mara nne mfululizo mataji yote haya. Kipindi Simba ikiwa bora ilikuwa haina consistency ya kupoteza mataji yote ndani ya msimu mmoja. Anaweza akachukua ligi kuu, anaweza akachukua shirikisho, anaweza akachukua yote mawili kwa pamoja. Kwa sasa tumeona ndani ya miaka minne Simba Sports Club amedondosha mataji haya. Anataka watumie nguvu zaidi wachezaji waweze kuyarudisha mataji haya, ndio maana ameweka motivation kubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo ilichobakia ni kwa wachezaji upande wao kung'amua kwamba motivation itatumotivate sisi kuchukua haya mataji au la. Baadhi ya viongozi na baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wanawaamini sana Simba kwa sasa, hususan mashabiki wao pamoja na viongozi wao wanaiamini Simba Sports Club, na ndio maana wanakuwa na ile mtu kujipambanua mbele ya mtu akisema mimi ni shabiki wa Simba Sports Club, anatamba kwa sababu bora kikosi bado dirisha dogo na wachezaji walioingia ndani ya dirisha dogo na kocha amekuja kuitengeneza timu kwa muda mchache na kuifanya Simba inakuwa bora zaidi. Kwa sasa tunaona Simba ina display vile kama unavyoitaka Simba Sports Club, na motivation hizi baadhi ya viongozi inachagiza kwa baadhi ya mashabiki na Wachezaji kutaka yale mahitaji yao yatimie ndani ya msimu huu. Mimi naamini motivation ni jambo kubwa kwa wachezaji, na wachezaji wasichukulie motivation kama ni sehemu yao ya kupambania mataji, lakini wajue kwamba mpira ni kazi yao na mataji wanapaswa wapambane bila kuwa na motivation. Kwa hiyo kama rais ameamua kutoa vitu kama hivyo, hizi motivation kwao ziwe ni chachu kwenye upande wao wa kupambania mataji haya, na Simba na uhitaji mkubwa sana wa mataji ndani ya msimu huu baada ya kukosa miaka 4 mfululizo.
Wewe binafsi unaiona Simba sasa kwa namna ambavyo unasema wana uhitaji mkubwa, unaiona Simba ikiondoka na mataji yote mara baada ya kupewa hii motivation ya bilioni 1 na rais wa heshima? Tutarajie sasa Simba huenda akawa bingwa wa NBC ama kwa upande wa CRDB vyote akaondoka navyo kwa pamoja, na Young Africans akaondoka patupu kama ambavyo wengi pia huenda wanadhani hivyo kutokana pia na ubora wa Yanga kushuka.
Mpira hauhukumiwi kwa kuona, unahukumiwa kwa performance. Kwa Simba Sports Club kwa sasa naweza nikasema wana advantage ya kutoa mataji yote ndani ya msimu huu kwa sababu tunakiona kikosi chao kiko bora zaidi kwa sasa. Kwa hiyo sitoshangaa kuona Simba Sports Club akabeba mataji yote mawili, hata kama kule kwenye ligi kuu kuna tofauti ya alama 2, watu wengi wanabeza kwamba hizi alama 2 Young Africans hawezi akaangusha. Tukumbuke Young Africans ana mechi 3 mfululizo ngumu kwenye ligi kuu.
Sahihi.
Ana Azam, ana JKT, ana Singida Black Stars, japokuwa anajinasibisha hawa ni ndugu ambao wanaofanana, lakini mpira mimi umeshahama kutoka huko, hata Singida wenyewe anataka nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bado mechi ya Singida na Young Africans inazidi kuwa ngumu, japokuwa Young Africans atakuwa yuko eneo la nyumbani kwake yeye, anamkaribisha Singida. Kwa hiyo naamini kwamba Simba ana advantage na nafasi ya kutoa ubingwa makombe yote makubwa ya ndani, hususan FA na pamoja na ligi kuu Tanzania bara, japokuwa kwenye ligi kuu kuna ligi kwa pointi 2. Mimi naamini kama wachezaji wakichukua motivation ile na narudi tena motivation ya rais wao wa heshima wa klabu ikawa motivate kuamua kupambana, wanaweza kubeba mataji yote mawili na Simba hawezi akashindwa kuchukua mataji yote mawili ndani ya msimu huu.
Unaiona Simba ikibeba mataji yote mawili?
Naiona, why not isiwe Simba kubeba mataji yote ndani ya msimu huu?
Hauioni Young Africans ikibeba taji hata moja?
Young Africans wana nafasi.
Kwa nini kwa Young Africans unakuwa unatoa maelezo lakini kwa Simba unajibu moja kwa moja?
Kwa Young Africans
Kama Simba anabeba mataji yote mawili, Young Africans anabeba anapata nini?
Ukiangalia kwa Young Africans kwa sasa kikosi kimeshuka, performance yao hairidhishi.
Simba Sports Club unamuona akibeba mataji yote mawili?
Simba ana nafasi ya kubeba mataji yote mawili, japokuwa Young Africans naye pia ana nafasi ya kutoa ubingwa kwa sababu anaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa.
Kwa hiyo sasa tunawekaje hapo? Hebu iweke vizuri, hebu ipige vizuri watu wakuelewe.
Young Africans ana nafasi na ya kutoa ubingwa kwa sababu ndio anaongoza ligi kuu Tanzania bara. Lakini Simba Sports Club na motivation zingine ndani ya klabu yao wana nafasi ya kutoa ubingwa wa mataji yote mawili kwa sababu kila mchezaji aliyekuja Simba kwa sasa anataka atengeneze legacy ndani ya klabu ya Simba baada ya miaka 4 kupoteza mataji. Kwa hiyo hataki kuweka legacy mbaya ndani ya Simba. Tumefika ndani ya miaka 4 mfululizo Simba kupoteza mataji, sisi tulikuwa ni watu wa pili pia ndani ya Young Africans kuchukua matano mfululizo ndani ya mataji.
CRDB Simba anabeba.
Anabeba CRDB.
NBC Simba anabeba.
Ana uwezekano wa kubeba kwa sababu anapambania kombe la Young Africans.
Maana yake Young Africans anaondoka patupu.
Simba ana uwezekano wa kubeba kwa sababu Young Africans wanagombania taji Simba na Simba. Young Africans na Simba wanagombania taji wenyewe kwa wenyewe kwa sababu Young Africans anaongoza kwa pointi 2 na Simba bado ana uwezo wa kukaribia pointi 2 hizi anazo. Kwa sababu nikwambie kitu.
Zilikuwa 8, Simba kazipunguza. Nataka kufahamu msimamo wako sasa kwamba Young Africans anaondoka patupu ama watagawana vikombe.
Ziko 2. Msimamo wangu ni kwamba Umeona taji la NBC Premier League Tanzania bara inaenda kuleta maini baada Simba kucheza dhidi ya Coast hapo kesho kutwa.
Tutarajie mchezo dhidi ya Coast ndio utajua.
Utajua nani anakwenda kubeba ubingwa.
Na Young Africans
Naamini kwamba kama Simba atapata matokeo dhidi ya Coastal Union ataongoza ligi kuu Tanzania bara. Unaelewa kwa kitu? Kwa alama moja juu dhidi ya Young Africans. Kwa kama Young Africans atakuja kupata matokeo ya aina yoyote dhidi ya Singida Black Stars.
Dhidi ya Singida. Yanga afungwe.
Inawezekana. Tulibeza kwa Dodoma Jiji lakini Young Africans akapoteza.
Mimi sijasema kubeza, nimesema kwamba si Yanga afungwe ndio Simba anaongoza kwa alama moja.
Inawezekana kama Singida ataamka vizuri siku hiyo, mwalimu wa Singida akahukumu kila kosa atakalofanya Young Africans.
Singida Black Star mfunge Yanga, Simba aongoze ligi, si ndivyo?
Kama Nielewe kauli yangu.
Ah, si ndio, yani sio tusiseme kama Simba kashafunga Coastal na unasema inabidi ili Simba ongoze kwa alama moja, ni moja kwa moja sasa Singida mfunge Yanga, si ndivyo?
Umeona timu zote mbili hizi. Watu wengi wanasema vinasaba wanaenda kucheza. Coastal Union ni vinasaba na Simba Sports Club, Young Africans akina saba ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kama hivi vinasaba vya timu zote mbili zikatendeka haki, vikatumia haki, tutatamani kuona bingwa akapatikana kwa haki. Na mimi kwenye ushindi wa Simba kwa Coastal Union naweka 80% Anashinda.
Simba anashinda. Ushindi wa Yanga kwa Singida.
Ushindi wa Yanga na Singida naweka 35% kwa Singida kupata matokeo kwa Young Africans.
Kwamba Yanga anabaki
Young Africans anabakia na 65% za ushindi wa mechi hiyo. Kwa sababu hizi timu mbili zina vinasaba.
Mimi sina uhakika.
Kuna uhalisia
kwamba Young Africans ana vinasaba na Singida.
Kuna uhalisia wa
au Simba ana vinasaba na Coastal. Mimi binafsi uhakika sina.
ndio Maneno yaliyokuwepo.
Mimi sitaki maneno ya watu, nazungumzia mimi
hata historia iko hivyo. Nitakupa mfano mwepesi.
Unaweza kuprove?
Nakupa mfano mwepesi ambao Ndio nakupa mfano mwepesi kati ya Young Africans na Na Singida kuna vinasaba ambazo hizi timu mbili zinaweza zikasema kwamba zina ujirani ule.
Utaweza kuprove? Sio taharuki. Kwamba Singida, maana yako sasa kwamba Singida huwa anamwachia Young Africans.
Mechi ya Mechi ya Young Africans dhidi ya Singida msimu ulioisha dimba la KMC Complex, Singida Black Stars alifanya sabu ndani ya kikosi chake wachezaji 8 muhimu wa first 11 wa kwanza.
Hakazi yani.
Akianza golikipa, akaanza kipa namba 2 ambaye hakuwa na mechi ya aina yoyote, hakuwa na mechi fitness, akatoka kwenye majeraha, akaanza kucheza. Akatoa baadhi ya wale wachezaji nyota ambao kikosi cha kwanza walikaa benchi. Tulimuona Lupia alikaa nje, akaja kuingia kipindi cha pili mwishoni, akaja kupata goli moja. Young Africans wakashinda goli 3 kwa moja.
Kwa hivyo unathibitisha kwamba Singida.
Kwa hiyo ukiona viashiria kama hivi, basi kuna ulaki ndani ya timu ya Singida pamoja na Young Africans.
Kwamba wanaachiana.
Sio wanaachiana, kuna ulaki.
Wao lakini ni nini?
Ulaki ni ambao unatuweka
Mbona husemi mechi ya Yanga na JKT kuna ulaki?
Unatuweka kwenye mgangaziko sisi wapenzi wa soka, tunabaki tunajiuliza kwa nini Singida atambui kitu gani anachokitaka ndani ya ligi kuu Tanzania bara na atambui kitu gani anaenda kukifanya ndani ya uwamba wakubwa.
kwamba Singida,
Ukiangalia timu kubwa zozote duniani, timu ndogo zote duniani za kugombania top 4, lazima zi challenge timu kubwa, zinakuwa zina challenge zile timu kubwa ambazo zina msuli mkubwa ndani ya ligi hiyo. Hata
Kwani hivi Young Africans mpaka hivi sasa kafungwa na timu gani na timu gani?
Kafungwa Dodoma Jiji peke yake.
Ligi kuu? Dodoma Jiji peke yake.
Peke yake.
Simba?
Simba katoka naye sare zote miwili.
Hajafungwa.
Hajafungwa. Na lakini pia kwenye mechi ya Simba
Sawa.